So venye mwenzangu alikuwa amesema hapo awali, hiyo inaweza tumika kwa viwanda ndogo ndogo, ile ambayo kiwango cha umeme ambacho kinahitaji haipiti 24 kilowatts. So inatumika kwa hizo viwanda pia.
Yaani viwanda kwa viwanda vikubwa.
Viwanda vikubwa sasa pia hizo so tunafanya kazi na viwanda vikubwa ku offer different solutions za energy management. So we already work with many of the large industries, but this particular one is targeted towards the home, the small industry, the hospital and the school. Yeah, wale wanahitaji umeme wa kiwango kidogo na wale hawana nafasi ya kupata umeme kutoka kwa grid ama ile grid is not reliable. So that provides backup.
Kwa jirani umesema kwamba inapunguza gharama za uendeshaji. Kwa kiasi gani ina cut cost kwa kiasi gani?
Ndio. So depending with the application, if it's in a household, tumeona kwamba almost 40% in terms of your overall cost. Juu ukiangalia kama unatumia umeme kupika, unatumia umeme ku light up your refrigerator, entertainment, hiyo ni TV pamoja na radio, kucharge simu. Ukiitumia, ideally juu jua ni free, mwangaza ni free, jua ni free, the only recurring cost itakuwa ni cost ya kuimaintain, which is depending with the battery yenye utanunua. So kando na kununua inverter, utahitaji ukuwe na panel na itabidi ukuwe na battery, vile nilikuwa nimeonyesha kwa hiyo presentation. Na juu saa zingine uwezo wa kila mtu, mfuko yao ni tofauti, utapata mtu labda hataendea battery yenye iko na maisha ndefu sana. So ikilingana na hizo vitu viwili, the battery and the panel, ideally you're supposed to have about 40% cost saving in terms of your energy consumption in the house. And that is for a domestic house. Si mtu ambaye ako na car wash nyuma ya nyumba, ule tu mwenye anaitumia yani umeme kwa nyumba yake ya kawaida. Yeah.
And the total cost of having this and the panel?
So vile tumesema leo ndo siku ya kwanza tumelaunch hii product. So kwa upande wa bei mtatukubalia tuta share on a later date because hizi ndo za kwanza kabisa zimetoka kwa factory yetu na tulisema tunataka kabisa kuzileta na tuzifungue leo during this event. So in terms of the pricing and all that, we will calculate and we'll actually be able to share through our local distributor and of course with the support of Hamis, our country manager for Tanzania.
Yes, bado na swali ambalo umeuliza huyu amesema mmeshaanza kufanya kazi, you have already started working with the local industry. Just a list of one or two.
Some of the local industries that we are working with. So we are having discussions. Actually, a number of the industries in Tanzania already have Schneider products installed. So just for example, there are Schneider products installed in the sugar industries. We have also some of the major players. I'm trying not to mention names, but I think we have some products with Azam, some of the Azam factories, and many, many factories. So if you go inside there, you will find a Schneider product because Schneider has so many products. But then in terms of really building business and being present locally is what we have been working on for the last 4 years. A lot of our products have been coming to Tanzania today from either Turkey, from Dubai, or from India, but now we want to bring that business locally and support it through our local team. Yeah.
Labda kumalizia, katika hiyo moja uliongea kwa Kiingereza kuhusu ushirikiano baina yenu na serikali.
Yeah. Yes.
Ningependa uieleze kwa Kiswahili, lakini pia kwa ni kwamba mmelaunch leo, lakini how, yani hili soko la Tanzania lakini pia Afrika Mashariki.
Yes.